Stori namba moja, Rehema Simfukwe, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambaye kwa sasa yuko nchini Marekani, ameachia Huniachi ambayo inafanya vizuri na mapokezi yake ni makubwa mno, yameufurahisha moyo wake, na nimemtafuta moja kwa moja kutokea Marekani na kutufahamisha zaidi mapokeo ama mapokezi makubwa ya Huniachi yako vipi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana, ametupa neema ya kuachia wimbo ambao unakwenda kwa jina la Huniachi, na kipekee nipende kuwashukuru sana Watanzania kwa mapokezi mazuri, lakini pia imekuwa na maana kubwa sana kwangu kwa namna ambavyo mnaendelea kunishika mkono na kuendelea kupeleka kazi ya Mungu mbele. Mungu awabariki sana sana. Kwa yeyote ambaye bado hajasikiliza, aende YouTube chap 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 kwa haraka akasikilize, akabarikiwe, na Mungu anazidi kututia moyo ya kwamba hatatuacha. Mwaka 2024, haijalishi unapitia nini, Mungu hatakuacha. Basi hii ikawe ni meseji yako kwa mwaka 2024, upitapo kwenye maji mengi, upitapo kwenye moto, Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa hiyo wimbo huu ukawe ni baraka kwako na ukakutie nguvu kwenye safari hii ya imani.
Asante sana Rehema Simfukwe kwa taarifa njema, mapokezi makubwa sana ya Huniachi ambayo ameendelea kufurahisha moyo wake, lakini pia amekutia moyo kwamba Bwana hawezi kukuacha ndani ya 2024.